Natumaini ndugu yangu unaendelea vizuri, Mungu anazidi kukutunza kabisa. Ni mimi Faraja Gasto. Nataka nikwambie kitu kuhusu benki. Watu wengi wanajua benki ni mahali ambako kunatolewa huduma za kifedha, kuweka pesa, kukopesha pesa na kadhalika. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusu benki. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Iko hivi, ukienda kwenye benki yoyote, sio tu kwamba benki kule kuna fedha, pia kwenye benki kuna mioyo ya watu. Kwa sababu neno la Mungu linasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Kwa hiyo kwenye benki yoyote si tu kuna fedha, bali pia kuna mioyo ya watu iko kule. Sasa hicho ni kitu ambacho napaswa kukifahamu kuhusu benki. Sasa jaribu kufikiri mioyo ya watu wangapi iko kule benki. Na mioyo hiyo ni mioyo ya aina gani ambayo iko kule benki? Jaribu kufikiri tu unakopesha fedha kutoka kwenye benki fulani. Kwa sababu Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo utakapokuwapo. Maana yake benki haina pesa zake, ila inatunza pesa za watu. Kwa hiyo unapokopeshwa pesa kutoka kwenye benki, maana yake ni kwamba umekopeshwa pesa za watu wengine. Sasa je, unapokopeshwa pesa, unajua umebeba moyo wa nani kutoka kule benki? Unapokopa pesa kutoka benki, sio kwamba tu unapokea pesa, bali kuna kitu kingine cha kiroho ambacho unapokea. Hiki ni kitu ambacho unapaswa kukifahamu kabisa. Na ukipata ufahamu huo, itakusaidia sasa kuwa na mwanga mpana wa kushughulikia fedha ambazo unapokea kutoka kwenye benki au taasisi za kifedha.